Ndio ile pale na alikuwa anasimama hapa kama base yake, na sio wazalendo ndio tuko kwa sasa hapa. Yaani ni watoto wenyewe wanajitolea kudéfendre patrie. Ni watoto wenyewe wanajitolea kudéfendre nchi. Mwenyewe naongea ni General Meshaki, commandant force wa MRPDP Ade Miloge wa unité spéciale ya opération Wazalendo Msidi Kivu. Unité spéciale iko mkazi usiku kama vile mchana, inayoongozwa na General Ngomazito Kalembe Delphin. Asante kwa ndugu wote. Kabisa hii ni kaya enemy kama mnaona nyumba Ingu enemy akakimbia akaacha hizi kaa. Hizi kaa zote mnaona ni kazi za enemy. Enemy alitoka hapa akajengua hii tope moya, akaacha viriba wazi, akaingia pale. Ukituambia sisi wazalendo tulibere viriba turudie nyuma, ile hatuko d'accord. Parce que tulijitolea ni jua kudéfendre patrie, ni jua kudéfendre mwingine. Mie Meshake.
MRPDP na mouvement spécial wako katika patrouille, wanaongoziwa kwa saizi na General Meshak Rad, wako katika mwingine ya topeza adui zile wanafaa patrouille.
Karibu tena ndani ya Media Bukavu TV kwa muda wetu wa habari wa mchana wa leo saa 5 na dakika 31. Kumbuka kama ni mara ya kwanza kuwa pamoja na sisi katika mada zetu za mchana wa leo, endelea kufanya subscribe, like, comment kila mahali popote yupo. Endelea kuungana na Media Bukavu TV katika habari zetu za mchana wa leo. Mashabiki zangu mahali popote muko, naendelea kuwasalimu zaidi na watakia kazi njema. Ama vipi, mmeshinda vipi? Kutokea ndani ya Kinshasa, kutokea Katanga, Lubumbashi, kutokea Manyema, Beni, Butembo, katika sehemu popote. Na kama unavyonisikiliza kupitia Media Bukavu TV, endelea kuungana na mimi katika habari zangu za mchana wa leo muda wa saa 5 kamili. Na kama wewe ni shabiki wa Media Bukavu TV, endelea kusubscribe, like, comment, usisahau kubonyeza alama nyekundu. Kwa sasa habari zetu kuna kufikia mara kwa moja katika kwa dakika na saa. Na kizuri zaidi, nawapenda sana mashabiki zangu ukiwa pamoja na mimi katika habari zangu mara kwa mara ndani ya Media Bukavu TV, na Mwenyezi Mungu hawe pamoja na nyinyi. Na kama unavyonisikiliza kutokea eneo fulani, endelea kusubscribe, endelea kubone katika alama nyekundu hapo, nieleze tayari wewe ni shabiki wa Media Bukavu TV kutokea sehemu gani. Na nikija kuwapea habari zangu mara moja, na kuomba tafadhali uwe makini zaidi kusikiliza habari zetu za mchana wa leo. Kumbuka leo ni tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka wa 2025 na 6. Nakuja kuwapeleka mara moja katika uwanja mapambano ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo katika ndani ya teritwari ya Uvira. Nakuja kuanzisha mara moja kuwapeleka ndani ya mji wa Burundi. Wakimbizi kutokea Burundi kwa sasa wameanza kurejea katika ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kumbuka walipitikana mateso mengi zaidi katika kambi ifuatazo ndani ya Burundi, lakini kwa sasa serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo imeona mateso Wakongomani wameteseka ndani ya makambi. Kwa sasa wanaanza kurejesha wakimbizi. Kwa sasa ni furaha zaidi kupitia wakimbizi wenyewe walikuwa katika makambi za Burundi, na hili ni shangwe zaidi. Kuna wengi walikimbilia Burundi, kwa sasa wameona tena familia zao katika mji wa Kongo territory huko ndani wilayani Fizi, Uvira, Baraka na sehemu zingine ifuatazo. Walikimbia hatua ya vita ilikuwa mwaka 2025, hatua M23 walichukua mji wa Uvira kwa sasa. Kwa sasa tena wameanza kurejea kwa kabisa katika ndani ya nyumbani kwao. Kwa sasa serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ilisikia malalamishi yao ikawapeleka katika mji tena kuwarejesha katika ndani nyumba zao. Kwa kambi ama wakimbizi kutokea ndani ya nchi ya Burundi. Tazama clip hii mara moja, utazame kunaendelea vipi katika gari zimekuja kuwachukua, lakini mara kwa moja sikiliza clip kunaendelea vipi ndani ya uko Burundi. Magari hizi zinakuja kuchukua wakimbizi kutokuelekea katika nchini Kongo. Fuatilia clip moja kwa moja.
Njo gari sasa za kwenda nyumbani hizo hapo. Hapo tunaona ni gari tano hapo katikati ya hao watu na hizo gari nne hapo, njo kuna jepe moja za wanajeshi ambao wanachangana na polisi. Njo hizi hapo. Hii njo gari kubwa kabisa kuliko zote hiyo hapo. Hiyo njo kubwa sana hii. Hiyo njo kubwa, na kuna ndogo ndogo hapo sasa, zingine basi za ndogo ndogo, lakini nazo ni kubwa kubwa. Asante kabisa.
Gari za mizigo.
Hapa tunaona na gari za mizigo, njo hiyo gari ya mzigo tunaona moja hapo, ngai tunaona moja njo inafika gari ya mzigo hiyo. Asante hapo, sijui kama mnaelewa na nyinyi ambao watasikia hii audio. Asante.
Fuatilia klipi tayari mumeona gisi wakimbizi wamefurahia zaidi, hata magari, hata we mwenyewe ukieleza urudi nyumbani utakubali vipi na utafurahia.
Kila mtu wote anatamani kurudi nyumbani. Kuna wengi wanawakumbuka, kuna wengi waliharibu kazi zao kwa sababu manyumba. Katika habari zetu zingine, mara moja nakuja kuwapeleka ndani ya teritwari ya Beni kwa sasa. Mara moja unisikilize kama ni shabiki wa Media Bukavu TV. Mara moja katika habari zetu ndakuja kuwapeleka katika Beni kwa sasa. Wamama wajane walipoteza mandugu zao wa bwana zao katika uwanja mapigano ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo tangu mwaka wa 2025 ndani wa mji wa Goma. Tangu M23 walichukua Goma mwaka tarehe 2 ya mwezi tarehe 6 mwezi wa pili mwaka wa 2025. Kumbuka Goma kwa sasa ilibaki kati mikono ya serikali ya waasi M23. Wa mama wakimbizi wa mama wajane wakakimbilia katika ndani ya teritwari ya Beni. Hatua serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, wa Goma wote walikimbilia kule katika milimani Beni. Wamama nao kumbuka, hawa bwana zao walikuwa wanajeshi wakakimbilia huko, lakini kitu kiliowapata ni kitu mengi zaidi. Hatua walienda kuomba serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo usaidizi, lakini serikali ya Kongo iliwalenga ama iliwakataa kuwasikiliza, mpaka wamoja wao wamoja wameendelea kukufa mchana kama usiku. Kabla nikuja kuzungumza mengi zaidi, nahitaji uwe pamoja na mimi. Twende tuwasikilize kidogo kabla tuje kuwapasha habari zingine, muwasikilize mara kwa moja. Kama tayari umevyonisikiliza kupitia Media Bukavu TV, fuatilia habari hizi na ufuatilie video hili.
Tu bana utarakiaka na gari kama ni maiti bananyangula kwenye batatubeba njo banajuaka kwenye bataenda tutia, njo vile mambo iko maana. Sasa mie kwanza hapa niko tu naomba kukila msikilizaji mwenye natusikia mwanezi kuwa na uwezo ya kutusaidia, njo msaada ya mwisho yenyewe mimi nabakia. Mie tu ninasemaka na ninaombaka, mie sikwake na uwezo ya kufalia benzetu. Sie wote tuko bahali moya, hatuna kitu, tunasajiliwa tu na kila mwenye natusikia. Na mimi sipokeaka sema nyo niko na uwezo yenyewe nizisaidia wenzetu, hakuna. Sie wote hatupatake makuta. Serikali sisi tunaonaka ishatutupa, ishatutupa na iseme tena kitu. Na sisi tukasema tunabeba malalamiko, banaona tuko na basumbua banatola.
Yes, tayari mnasikiliza gisi wa mama hawa walipoteza mandugu zao mabwana zao katika eneo ya hapo ndani ya mji wa Goma. Kwa sasa hawa wanaendelea kupata tatizo ndani eneo Beni. Kwa sasa serikali inawaambia bado watulie na watu wao, siku moja waanze kuandaa maserikali sanduku za mazishi, la siku moja watakuja kuwachukua wapelekeni mazishi. Wanasema hawezi kuzika umoja umoja, inabidi wafe wote mara moja, wazikie kwa limoja. Uniambie haya ni mahasla ama haya ni uchungu zaidi ukiambia wanawake hawa waliopoteza ndugu zao? Kumbuka hata wewe utapotea, bibi yako ama mtoto wako abaki mjane ama abaki yatima. Na kama unazotumia kauli kwa kuzungumza, wamama wamezungumza mengi sana katika eneo hili, lakini naenda kushukuru Media Amani TV. Ni kwa kweli hao wanaendelea kuhimiza, na sisi kama Media Bukavu TV inabidi tusimame daima na wamama hawa katika eneo za uko Beni. Na mara moja, kama ni shabiki wa Media Bukavu TV, endelea kuungana na sisi katika habari zetu mara kwa moja. Mara moja tena ndawarudisha katika eneo ya uko Uvira ndani ya eneo inaitwa Biliba. Hatua wanajeshi wa M23 na jeshi la wazalendo walipigana katika eneo ya Biliba. Mara moja haya ilileta msafiri kwa upande la jeshi la serikali, na mapambano haya wanajeshi wa wazalendo wameonyesha kila kitu mahali walipigana na waasi M23 katika eneo ya Biliba, Bijombo na sehemu zingine ifuatazo na eneo ya Lwankoko, Lulongo na sehemu zingine ifuatazo. Katika mapambano haya alikuwa amethibitisha katika eneo tofauti, lakini serikali ya wanajeshi wa wazalendo pamoja na jeshi la FARDC limezimisha kabisa, mpaka kamanda ama viongozi vya serikali vinaendelea kuhimiza jeshi la wazalendo mara kwa mara. Fuatilia clip hii ujue tayari eneo gani iko katika mikono ya wanajeshi wa wazalendo katika kwa sasa. Mapigano haya yalikuwa tangu jana tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka wa 2026. Hatua kamanda hama wanajeshi, kamanda Ngoma Nzito, wanajeshi wake wanaendelea kudhibitisha katika eneo tofauti, lakini kumbuka kamanda anaoitwa Feka Hadui kwa sasa, Justin Bitakwira kwa sasa amepeana onyo kwa sababu kamanda huyo Feka Hadui ameendelea kuripua mtutu wa marisasi katika nyumba za wanajeshi wengine kwa sababu kusiposikilizana. Kwa sasa amepeana onyo kusema tayari ameambia komanda Ngoma Nzito ajue gisi ata Shauri ama ataendelea kupatia sanction kamanda feka adui. Kwa nini yeye anaendelea kushambulia wenzake kwa sasa kusipoelewana na yeye? Kwa sasa mambo haya, fuatilia kwanza clip hii katika eneo ya Biliba na eneo ya Mulongo. Kwa sasa wanajeshi wa wazalendo wameendelea kudhibitisha katika eneo hili, mpaka wamesema hata serikali ikiwaambia warudi nyuma, hao hawatarudi na hawatakubaliana na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kuambia warudi waache eneo hizo, kwa sababu eneo hizi lilikuwa katika mikono la jeshi la wanajeshi la waasi M23. Fuatilia video hii ili ujue kuelewa mengi zaidi moja kwa moja.
Nani kisa
Pamoja.
Maanake M23 ilikuwa inazunguka hivi. Tulikuwa tunajitolea kufika huku, tulijitolea kufika huku. Maanake ndio M23 ilikuwa inakula position hivi maandake zayo inachimba milima yetu ya Kongo. Sasa watoto wa Kongo wenyewe tunajitolea juu ya Kongo, tulijitolea imara ni juu ya kudéfendre tu udongo. Hakuna kingine. Ni General Meshaki Radi, commandant force wa MRCDP, na tuko na bwana Mere hapa, commandant d'opération jetu wa Watikayo wa bwana Alexi Meshaki, iko mu coalition ya Ngoma Zito Kalembe Delphin. Tuko hapa mfro, hakuna kingine, ila tunaomba tu kwa wanajua kama tuko na kila wakati tuko. Nadhani mule 5 12 2025 wakati enemy alikuya tena basi tena tulikutana tena wapi?
Yes, munaona, tazama mara moja gisi wanajeshi wa wazalendo wameendelea kutikisisha na kuelekea katika sehemu tofauti kwa sasa. Leo ni journée tarehe 22 mwezi wa tatu wa nne mwaka wa 2026. Hatua wanajeshi wa wazalendo wamekuwa katika eneo ya sehemu inaitwa Kabunango, wameendelea kuingia na kushika katika vijiji vifuatazo. Kabla alikuja kuzungumza mengi, fuatilia clip tena hii moja kwa moja.
Wanaongoziwa kwa saizi na General Meshaki Radi, wako katika mwingine ya pesa adui zile wanafaa patrouille de sécurité Biriba ile, tuko tunaonana na adui hapa na hapa. Umeona wanajeshi wako katika patrouille. Ojara.
Fuatilia clip mara kwa mara kama jinsi ninavyoongeza kuonesha habari zetu. Mara moja ndani ya Uvira tena tutarudi Juste Ngoma, Juste Bitakwira ameendelea kutoa mavazi ya wanajeshi wa wazalendo kwa wingi zaidi. Majeshi ya wazalendo kwa sasa wanaanza kuvaa mavazi ya orange kwa sasa. Hii ndio matenisi yao ya vita kwa sasa. Hili wako najua tayari huyu ni mwanajeshi ama huyu ni kamanda fulani na wanajeshi wake. Sasa wakiwa mahali ya mapigano tayari wanajua huyu kamanda, wanajeshi wake wanavaa mavazi hili tayari, kukiwa kosa yote watajua watafuatilia mwanajeshi mgani. Kwa sasa kutakuwa tofauti ya jeshi ya serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na tofauti ya wanajeshi ya wazalendo na makamanda hawa. Kumbuka makamanda hawa wanaoongoza wazalendo ni William Yakutumba pamoja na Ngoma Nzito na Alexi Dunia. Kwa sasa wanapewa mavazi tofauti na jeshi la serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, lakini haya tuliona kwenye clip tayari wanajeshi wamoja wanasema tayari mavazi haya sio mavazi ya kivita, ni mavazi ya watu wanafungwa, wale wanafungwa ndani ya jela ama ni watengenezaji wa stima ama mambo vipi. Lakini kumbuka serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ili kuja kutofautisha jeshi la nchi na jeshi ama wanajeshi wasaidizi wa nchi ni wagani. Kwa sasa unajua wote wakivaa katika nguo za jeshi itakuwa ni vigumu kukagua mwanajeshi wa ukweli na mwanajeshi sio mwanajeshi wa wazalendo. Kwa sasa haya yalionekana kwa kweli katika utaratibu, serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ianze kufanya mambo haya. Katika ndani ya nchini Kinshasa kwa sasa wanaendelea kupokea wakimbizi mara kwa mara. Tangu leo asubuhi tena kumeingia wakimbizi karibu 10 na 41, 43 wameingia katika tena mji wa Kinshasa. Lakini ukiwa unanifuatilia kupitia media Bukavu TV utaendelea kujua mengi zaidi. Na katika habari zingine tutakuja kuwapeleka sehemu ya Rutshuru, mapigano yameendelea kusonga mbele katika eneo lifuatazo na kuelekea katika ndani ya Masisi ulayani. Mapigano haya yameendelea kusonga katika eneo tofauti katika vijiji inayokumbatia huko ndani walai ndani ya Walikale. Lakini ukiwa pamoja na mimi katika habari zetu za mchana, utaendelea kujua mengi zaidi katika uwanja wa mapambano ukiendelea kuungana na sisi katika habari zetu za mchana. Usije kwa kubadilika ama ukuje kujisahau kama tayari wewe ni shabiki wa Media Bukavu TV. Endelea kuungana na sisi katika habari zetu mara kwa mara kama wewe unatufuatilia kutokea sehemu gani.
Kama tayari wewe ni shabiki wa Media Bukavu TV, endelea kuungana na sisi katika habari zetu mara kwa mara zitakufikia. Na Mwenyezi Mungu awe pamoja katika habari zetu kila mara nikienda kuwapasha habari hizi. Tayari nieleze wewe ni shabiki wa Media Bukavu TV kutoka eneo gani? Kumbuka mandugu zangu, mashabiki zangu kutokea eneo tofauti, nyinyi wote kwa ujumla na wasalimu zaidi na watakia na kazi njema. Na wale wenyewe hawajapata nafasi ya kuelekea kazini, nao tunajua Mwenyezi Mungu yupo, nao watapata nafasi vipi. Na wale wako katika eneo ya mapambano, katika uwanja wa mapambano, nao kupitia shida nyingi zaidi, lakini kumbuka yupo siku, sio kutaka kwenyu, ni mambo Mwenyezi Mungu anakuwa ameandaa. Itakuwa siku moja na nyinyi Mwenyezi Mungu atavuta machozi zenyu na nyinyi muishi maisha nzuri, maisha ya furaha. Sio siku moja kila mara mtaishi maisha ya machozi, kutasikuwa siku moja hata nyinyi na nyinyi mtatoka nje msherekee, ama vipi? Asante sana kupitia Media Bukavu TV kama unatufuatilia kutokea eneo yote, na washukuru zaidi, na tuje kupatana kwa habari zetu za jioni mwema. Nawatakia kazi njema, nawatakia baraka njema, nawatakia mchana mwema. Mwenyezi Mungu awe pamoja na nyinyi. Watu wangu wa USA nawatakia jioni njema, na Afrika Kusini nyinyi wote nawatakia mchana mwema na kazi njema bora zaidi. Ukiwa ni shabiki wa Media Bukavu TV, bye bye.